Programu hii ni ya mkoa wa Mara kwa sababu aliyeanzisha sio Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, ni watu wa Mara. Kwa ikitokea taasisi nyingine kwenye mikoa mingine nayo ikapata mlengo wa kuweza kuhusiana na taasisi za nje, sisi tuko tayari kwenda mahali popote. Wanafunzi hawa wamekaa miezi 2 kule Ujerumani katika mji wa Munich, na wametembelea shule mbalimbali zenye wanafunzi wenye mahitaji maalum. Wamepata mafunzo ya kinadharia, lakini pia hata ya vitendo. Tunaamini kabisa kwamba uzoefu walioupata kwa hiyo miezi 2 utawasaidia kubadilika na kuwabadilisha walimu wenzao ambao wanafundisha wanafunzi au watoto wenye mahitaji maalum.
Ni miongoni mwa vijana wa Kitanzania tuliokuwa nchini Ujerumani katika mji wa Munich kwa ajili ya mafunzo ya miezi 2 katika idara ya elimu. Mafunzo haya yalikuwa yamelenga hasa namna gani ya kuwasaidia wanafunzi wenye mahitaji maalum waweze kujiona kwamba wako sawa kama wanafunzi wengine. Katika lugha ya Kiingereza tunaita inclusive education, elimu jumuishi. Ilijumuisha watu wote, walemavu na wasio walemavu. Lakini pia tulipokuwa kule nchini Ujerumani tulijifunza vitu vingi vingi, ikiwepo kutembelea shule mbalimbali za msingi na sekondari, kutembelea vyuo vinavyohusika na masuala hayo ya elimu jumuishi, lakini pia tumetembelea maeneo ya makumbusho, tumetembelea majumba mbalimbali ambayo yanaonesha historia baina ya Ujerumani na nchi ya Tanzania, namna tulivyotawaliwa na namna ambavyo serikali yetu ya Tanzania sasa inarejesha mahusiano mazuri. Tukatazama na filamu ambayo inaonesha namna gani rais wetu ametangaza kwamba Germany na Tanzania sasa tunarejelea katika mahusiano mazuri, yakiwepo haya ya kielimu, kibiashara na fursa zingine ambazo zinapatikana nchini Germany na nchini Tanzania. Katika mafunzo haya tuliyopata, moja, yanaweza kunufaisha mkoa wetu wa Mara na Tanzania kwa ujumla, hasa kwa kuwasaidia walimu kuongeza ujuzi jumuishi wa kuwajali na kuwalinda watoto wote wenye mahitaji maalum na wasio maalum, wote wafundishwe waweze kuelewa kwa wakati mmoja. Lakini vile vile tumeweza kupata mbinu mpya za ufundishaji na ujifunzaji ambazo zitakazokuwa na manufaa katika taifa letu, na timu ya watu 12 niliyokuwa nayo, kila mmoja tumekubaliana aende akajaribu kutekeleza katika kituo chake cha kazi, katika jamii yake, katika familia yake. Tumekusudia kuonesha mabadiliko kwa kile tulichopata, na programu hii ni endelevu mwaka 2025, 26, 27 zitakuwepo pia.
Kwa hapa kituo cha Mara ndiye rais wa serikali ya wanafunzi kwa kituo cha mkoa wa Mara, lakini kitaifa ndiye waziri wa fedha serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Ni miongoni mwa wanafunzi 12 tuliopata fursa ya kwenda Ujerumani kwa ajili ya kwenda kujifunza elimu jumuishi. Kweli ni mengi tuliojifunza kule Ujerumani, ya ndani ya darasa na nje ya darasa. Kwa upande wa nje ya darasa nianze. Upande wa nje ya darasa nimejifunza sana wenzetu upande wa mazingira. Wanatunza sana mazingira. Yaani mbao ni bora waje wachukue Afrika, lakini sio kukata mti kule Ujerumani. Kwa hiyo utunzaji wa mazingira kule kwa kweli mazingira yanapendeza. Lakini kimiundombinu wameshaendelea sana, wako juu. Lakini pia wao wana tamaduni zao ambazo wanaziishi, na sisi kama Watanzania nasi tuna tamaduni zetu, hatukwenda kujifunza swala zima la tamaduni za kule. Nikirudi kwa upande wa darasani, kwa sababu mimi ni mwalimu professional, ni afisa elimu kata hapa manispaa, kata ya Nyakato. Kwa upande wa kule Ujerumani tumejifunza mengi sana kwa darasani, kwa sababu tumeroteti shule zaidi ya 3. Lakini pia tumehudhuria semina mbalimbali. Lakini pia tumefunzwa mambo mengi. Kwa hiyo kwa upande wa darasani kwa kule Ujerumani, darasa kwanza lina wanafunzi wachache sana. Darasa linaweza kuwa na wanafunzi 10, 15 mpaka 20. Darasa nililoingia likawa na wanafunzi wengi walikuwa 23. Kwa hiyo hilo lenye wanafunzi 23 walimu walikuwa wawili. Sasa kulingana na ule uchache wa wanafunzi darasani imewasaidia sana, imepelekea wale watoto kwa uchache wao ni wabunifu sana. Maana zana na vifaa kwa ujumla ni toshelevu kabisa darasani. Kwa hiyo watoto ni wabunifu, Wanatengeneza vitu mbalimbali, lakini masuala mazima ya mawasiliano, kuna mawasiliano mazuri kati ya mwalimu, mzazi na mwanafunzi. Mwanafunzi kama hajaja shule atapelekewa waliojifunza wenzie, ataenda kufundishwa akiwa nyumbani. Kwa hiyo shule inaendelea hata akiwa nyumbani. Kwa hiyo haijalishi kwamba leo anaumwa hajaenda shule. Kwa hiyo hapo, yani darasa la kule sasa ukija kukompea na huku kwetu, unaweza ukakuta hapa kwetu wanafunzi zaidi ya 100 darasa moja. Kitu ambacho nimekiona kwa kule Ujerumani, yani ukimwambia una darasa la wanafunzi 100, yani anashangaa, anasema una miujiza gani? Lakini na sisi tunajitahidi. Sasa sisi kama Watanzania hakika tukwenda kule, tumeenda kujifunza ili tuyalete yaliyo mazuri hapa nchini kwetu, na yale tuliyoona kwamba hayawezekani basi tutabaki nayo. Kwa hiyo tumekuja kwa dhati kabisa kwa ajili ya kuja kufanya maboresho kuanzia ngazi ya shule. Ngazi ya shule, kama kuna mwalimu amekwenda kule Ujerumani kwa lengo la kujifunza, ataelimisha kwenye shule yake. Itatoka kwenye ngazi ya shule itakwenda kwenye ngazi ya kata. Itatoka ngazi ya kata, haya mafunzo itabidi yaingie kwenye ngazi ya wilaya. Na yakitoka ngazi ya wilaya yatakwenda ngazi ya mkoa, na hatimaye tutazidi kuambukizana. Na kitu kikubwa ni kushirikiana. Ni kushirikiana ili kuhakikisha haya mambo yanakwenda. Kwa hiyo hatua ya kwanza tutayawasilisha yanapotakiwa, basi yatazidi kutanuka.
Nilikuwa ni miongoni mwa wanafunzi tulioshiriki program exchange nchini Ujerumani. Mimi binafsi pamoja na wenzangu 11 nikiwa wa 12, tumejifunza mambo mengi ambayo tutafanya katika mkoa wetu wa Mara na taifa kwa ujumla la Tanzania. Tumejifunza mbinu mbalimbali za ufundishaji, tumejifunza namna ya kuwamudu wanafunzi bila viboko, na kilikuwa ni kitu cha ajabu cha kushangaza, lakini wao wanawamudu. Hata sisi pia tutajifunza kuwamudu wanafunzi wetu ili waweze kuipenda shule, kutokomeza viboko mashuleni na kuwa na upendo na wanafunzi, kuwatengenezea mazingira mazuri ya ujifunzaji, waweze kupenda kujifunza, wapende shule.
Na nimefurahi kusikia kwamba kuna taarifa na kuna reports ambazo mtazicompile kuziwakilisha katika ngazi mbalimbali, lakini na nyie pia kuangalia kwamba namna gani hizo taarifa, mambo mliojifunza, lessons learned, zitatufaidisha namna gani Open University na jamii ya Kitanzania kwa ujumla. Makundi yatakayoenda baada ya nyie kwenda ni namna gani watafaidi na safari yenu. Lessons learned mziandike vizuri kwa umakini sana, mkapche kila kitu. Nafikiri mlipokuwa pale mligundua kwamba yale mambo madogo madogo mliokuwa mnaambiwa hapa yalikuwa kumbe ya muhimu sana. Kimo time management najua imewatatiza kidogo. Mengine yatabaki kwenu nyie, msimwage kila kitu katika watu. Yaani nyie ndio mnajua mmepitia changamoto zipi katika kutozingatia mambo yale madogo madogo.